Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Nachukua fursa hii kwa niaba ya familia ya Sheikh Kaluta Amri Abedi kuwakaribisheni ndugu wote waalikwa ili tuje tupate masaa machache ya kuweza kumkumbuka na kuyakumbuka yale aliyoyafanya marehemu Sheikh Kaluta Amri Abedi. Marehemu Sheikh Kaluta Amri Abedi alipata mafanikio makubwa sana katika muda mfupi, kwa sababu alifariki akiwa na umri wa miaka 40 tu. Lakini hatua alizopitia watu wengi wanastaajabu kwamba ni kweli alifariki akiwa na miaka 40. Yeye alikuanzia ni kwenye dini, alikuwa na mwelekeo wa uchamungu sana, na alipita katika stage hii, alifikia katika stage hii kwamba ya kuweza kuwa na mawasiliano hai na Mwenyezi Mungu kama tunavyosoma katika vitabu vya mawalii wa zamani waliopita. Kwa wale ambao wamesoma kitabu cha marehemu Sheikh Kaluta Amri Abedi cha maisha yake, ambapo viko hapa vinapatikana baadhi yake, watagundua kweli kwamba huyu alikuwa ni mtu kutokana na uchamungu wake akapata yale matunda ya uchamungu wake ya kuweza kuwasiliana na Mwenyezi Mungu kwa kupashwa habari za ghaibu za mambo yatakayotokea baadaye na kuyasema kabla ya hapo. Jambo moja ambalo ningependa kushare pamoja nanyi ni hili kwamba wakati anasoma kule Rabwa Pakistan, ilikuwa ni kati ya mwaka 1953 mpaka 56 ndipo alikuwa kule. Siku moja wakati akiwa assembly, akawaambia wenzake, mtakuwaje mtakaposikia kwamba Amri Abedi amekuwa Lord Mayor wa jiji la Dar-es-salaam? Wenzake wakacheka, mmoja wapo akiwa ni mwanafunzi mwenzake aliyesimulia kisa hiki, Sheikh fulani wa Kiahmadiyya. Sema sisi tukacheka. Akasema hapana, msicheke, nimeambiwa hivyo na Mwenyezi Mungu, nimeona katika ruya kwamba nimekuwa Lord Mayor wa jiji la Dar-es-salaam. Hiyo ni kati ya mwaka 1953 mpaka 1956. Mwaka 1956 akarudi Tanzania, akawa Tabora. Sheikh Mkuu Ahmadi wakati huo akiwa kule Nairobi, Sheikh Mubarak Ahmad, baada ya kufunga ndoa na Bi Amina Hamisi Mlenzi, ambayo ndoa hii pia ilikuwa na ishara kubwa sana kwamba bibi yule alikuwa ni mchumbaji wa siku nyingi, lakini wakati akiwa shule kule kukatokea khilafu fulani kiasi kwamba wakawa watu wengine wanataka kumchukua binti yule. Kwa hiyo mahari ikawa kubwa kuliko uwezo wake. Kwa hiyo akamwandikia barua Khalifatul Masih wa pili, kiongozi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya inaongozwa na mtu anaitwa Khalifatul Masih. Sasa tunaye watano, wakati ule alikuwa ni wa pili. Akasema mimi napata na swala hili na mchumba wangu, lakini mahari nimepewa ni kubwa sana, kwa naomba uniombee dua ili niweze kufanikiwa. Ikaja telegram wakati huo mwaka 1956 kwamba inshallah wewe ndiye utakayemuoa binti huyo na wewe ndiye utakayepanga mahari. Ilikuwa ni kauli ya ajabu, kwa sababu mzee Hamisi Mlenzi alikuwa tayari kishapanga mahari ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Ikatokea kwamba purukushani fulani zikatokea, mzee Hamisi Mlenzi ikabidi akamatwe akawekwa ndani.
Kule ndani akatoa agizo kwa mdogo wake Bakari Mlezi kwamba nenda msikiti wa Ahmadiyya kamwozeshe binti yangu Amina kwa Sheikh Amri Abedi bure, sitaki hata senti moja. Akafika pale anatoa habari hizo. Basi kwa kuwa hakuna ndoa bila mahari, ikapangwa mahari pale. Kwa hiyo yeye ndio akawa amepanga mahari kama alivyosema Hadhrat Khalifatul Masih wa pili. Kwa hiyo Sheikh Mubarak Ahmad kutoka Nairobi anasema kwamba nimefanya istikhara na nimeonyeshwa kwamba kwa kwako Dar-es-salaam kutakuwa na faida kubwa sana kwa ajili ya jumuiya. Kwa hiyo nenda mara moja Dar-es-salaam, ndipo akahamia Dar-es-salaam mwaka 56 ule, na kule ndipo akakutana na wenzake aliyosoma nao wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Bwana Maswani, wao walikuwa darasa moja Tabora School. Kwa hiyo wakawa bega kwa bega katika harakati za uhuru, kugombea uhuru, kiasi kwamba Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ikawa center furniture anatoka pale na kwenda kwenye mikutano ya tano na kadhalika, akawa miongoni mwa wazee wa tano kwanza. Sasa pale ikatimia ile ndoto yake aliyoiona kule Rabwa, Pakistan, mwaka 60, mwaka mmoja kabla ya uhuru, akagombea udiwani pale Kariakoo, akapita na kura ile ya kumchagua meya ikamwangukia yeye, akawa meya wa kwanza Mwafrika wa jiji la Dar-es-salaam hapo kabla. Kwa hiyo huyu ni mtu wa namna hiyo ambaye tunaweza kusema nchi yetu ina bahati ya kuwa na watu wa namna hiyo. Ukisoma historia yake, kitabu chake kile ukisoma, utakuta kwamba yeye hakuwa tu mwanasiasa, hakuwa tu mshairi au msanifu, Mswahili, bingwa wa Kiswahili, bali alikuwa pia ni mwanadini, pia ni mwanadini ambaye alithibitisha kwamba alikuwa katika ngazi za juu sana za uchamungu, kiasi kwamba alikuwa na mawasiliano hai ya namna hii mtakuta yako mengi sana. Kwa hiyo nakukaribisheni ndugu wote, karibuni sana, tukiwa na mheshimiwa meya hapa ambaye ameshika nafasi ile ya Sheikh Kaluta Amri Abedi aliyoshika toka mwaka 1960. Tunashukuru sana, karibu sana Meya na wageni wote waheshimiwa, karibuni, na wengine wote waheshimiwa mlioko wote mnakaribishwa, tuwe pamoja, nisichukue muda mrefu. Kwa hiyo nimkaribishe Master of Ceremony aendelee na ratiba. Assalamu alaykum.
Wa salam.